Moja inaitwa Nyambogo ambayo iko maeneo za Rorya, Tanzania. Barikiwa jioni ya leo. Ujumbe ni hii jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ni hii jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari mdogo wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari mdogo wa 10. Neno linasema hivi jioni ya leo, popote unapotazama na popote unaposikiza, mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Baba, bariki neno lako jioni ya leo. Tumia neno lako kuhudumia mtu mahali hapa jioni ya leo na hata yule anayetutazama. Asante ni kwa sababu jioni ya leo kila mipango na mitego zote za mwovu shetani tumeziharibu katika jina la Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kila mmoja sema amen. Mshangilie Bwana kila mahali, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana mpaka kule kwa soko na kila mahali, shangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe jioni ya leo. Ambia jirani yako kama kuna ujumbe jioni ya leo. Kuna ujumbe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ni hii jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sera za shetani pamoja na Yesu yako wazi, chaguo ni lako. Bwana Yesu asifiwe. Sera za shetani na Yesu yako wazi, chaguo ni lako. Bwana Yesu asifiwe. The two manifesto are out and they're clear. The choice belongs to you. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu taifa letu la Tanzania na hata maeneo haya wakati mmoja tumekuwa na mambo kama uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninapoongea kuhusu sera, nafikiria kwamba sisi wote tunaweza kuwa tunaelewa na kwamba sera ni kwamba wakati tunataka kuchagua mtu, Bwana Yesu asifiwe, kuna baadhi ya vitu mtu atakuja kuelezea na kama mimi nikipewa nafasi nitafanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi wakati ikifika wa kuchagua, tunachagua kulingana na zile sera. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sera zake si mzuri, saa zingine tunawachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku ama jioni ya leo, popote unaonitazama, popote unaonisikiza, nahitaji kuwa close. Popote unaonitazama na popote unaonisikiza, Bwana Yesu asifiwe. Sera ziko wazi jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sera za shetani ziko wazi. Ndio kwa nini inaitafia. Sera za shetani ziko wazi. Sera za Yesu ziko wazi. Kile shetani anaweza fanya iko wazi. Yametajwa mambo matatu ambayo anaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu pia kuna maneno imetajwa kile anaweza fanya. Injili ya Yohana mlango wa 10 ilikuwa ni mahali penye Yesu alikuwa anatembea na akaweza kupatana na Wafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Wafarisayo kwa sababu zile mafundisho waliokuwa nacho wakawa wametoa watu katika njia ya haki, njia ambayo ni halali, wakawa wanapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanataka kufanya watu wasiamini kwa Yesu Kristo. Wanataka watu waende kuishi katika mambo ya sheria zile za kitambo. Na kumbe sheria ilikuwa inafunga watu. Sheria haikuwa na uhuru. Sheria, wapendwa, haikuwa na uzima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipokuwa anaongea pamoja na hao Wafarisayo, akawatajia mambo kwenye Injili ya Yohana mlango wa 10. Akasema kwamba mtu yeyote ambaye ataingia kwenye zizi pasipo kutumia mlango, huyo mtu ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Wafarisayo wakawa wanashangaa, mlango ni upi? Mlango iko wapi? Kwa sababu sisi tunamjua Musa, sisi tunajua sheria, wewe umekuja juzi, mlango ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa anaendelea kuongea na wao, akasema kwamba hata kama mniamini, then aminieni kwa kazi ninayofanya, na kama mimi ni mwana wa Mungu. Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari mdogo wa 6 akasema hivi, mimi ndiyo njia, uzima na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo kwenye Ambacho nimesoma imetaja vitu vitatu ambavyo shetani anaweza fanya, na hizo ndio sera za shetani, hizo ndio manifesto ya shetani. Mengine anayokudanganya mpendwa, sio ukweli. Kwa Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari mdogo 44 ya kwamba yeye tangu kule mwanzo amekuwa ni wa kusema uongo, na hata anaposema uongo ukweli haimo ndani yake, sababu yeye ni baba uongo. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, haijalishi vile utakuwa mwaminifu katika kumtumikia shetani, haijalishi vile utaamua kumchagua na kumtumikia, lakini nataka nikuelezee mambo matatu ya kama haya ndiyo vitu atafanya baada ya kutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ukiamua kumchagua, atakuja kwako kudanganye ya kama ukinichagua nitakupatia utajiri. Atakuja kwako kudanganye ya kama ukinichagua nitakupatia ulinzi. Atakuja kwako kudanganye ya kwamba ukinichagua nitakupatia hii na hii. Lakini manifesto, ile sera, zile kazi ambazo atafanya shetani akipewa nafasi, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari mdogo wa 10 ya kwamba mwizi haji. Bwana Yesu asifiwe. Ila kitu cha kwanza anakuja ni kuiba. Kile shetani anakuja kufanya ya kwanza ni kuiba. Kipindi fulani ikiwa na ubiri kule maeneo za Kenya, mama mmoja mganga, mume wake alikuwa mganga, na hata pia alipoaga akamwacha akawa pia ni mganga. Huyo mama akija akaniambia kwenye mkutano ya kwamba nimetumikia shetani kwa muda. Mume wangu alikuwa mwaminifu kwa shetani, pia akamtumikia kwa muda. Lakini nikitafakari na nikiangalia kifo mume wangu alipokufa, ilikuwa ni kifo cha aibu. Ilikuwa ni kifo cha aibu ambapo mume wangu alikufa. Na ndiposa mimi nimegundua ya kwamba hata ukiwa mwaminifu kiasi gani shetani hana nia njema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu unamtumikia dada, ndio sababu unamtumikia ndugu. Amekudanganya, amekupatia pesa na utajiri ya kujenga, amekupatia makastoma ya kuleta kwa duka, lakini angalia watoto vile wanavyochanganyikiwa, angalia vile unavyodondokwa na mate kila mara, angalia vile unavyokaa. Wakati fulani ikiwa na ubiri kule island fulani kule maeneo za Uganda, nikapata mtu mmoja ambaye alikuwa na mashua, alikuwa na box, alikuwa na mashua zaidi ya 100, na kwa hakika alipata utajiri mwingi sana, lakini yale mapepo yalimfanya hawezi kutana pamoja na bibi yake, hawezi kutana pamoja na mke wake. Yale mapepo ndio yanafanya mapenzi na mke wake na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana nia njema. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe jioni ya leo, hata kama kuna kairishi umetandika chini hizo vitu ambavyo umetandika, hata kama kuna vitu umepewa na saga saga kwenye meno, hata kama kuna vitu umeweka kulinda boma, shetani hana nia njema na wewe. Na ndiposa Zaburi inasema 127 mstari wa kwanza hadi wa pili ya kwamba Bwana asipojenga mji, aijengaye afanya kazi bure, na Bwana asipolinda mji, yule anayelinda anafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Manifesto ni iko mbili na imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Sera ziko mbili, falme ambazo zinapigana na watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na tayari wametangaza na kama mimi naweza fanya hii na hii nikipewa nafasi, nikichaguliwa nitafanya hii na hii na hii. Na huyo mwingine pia akatangaza, nikichaguliwa nitafanya hii na hii. Shetani kwenye manifesto, kwenye sera zake, sera ya kwanza ambayo anatangaza wazi ni kwamba nikipewa nafasi nitaiba. Bwana Yesu asifiwe. Kijui chaguo ni lako jioni ya leo, chaguo ni lako dada yangu. Biblia inasema kwenye Mathayo 24 mstari mdogo wa 14 ya kama neno hili la ufalme litahubiriwa kila mahali kote kote duniani kama ushuhuda, then hatimaye mwisho utakuja. Kile tunafanya jioni ya leo, tunahubiri neno hili ili usiwe na sababu juu siku ya mwisho. Usiwe na sababu mama yangu ya kwamba ukusikia, usiwe na sababu ndugu yangu ya kwamba ukusikia. Sera zimetoka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa umechagua pasipo kuelewa sera zake ambazo anafanya, nimekuja nikuelezea sera vizuri, ili unaweza kubadilisha maamuzi jioni ya leo. Unaweza kubadilisha uamuzi jioni ya leo, useme enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana sera zake, lakini mara mingi anapokuja zile sera anazokuja nazo sio zake, anaiba sera za Bwana, yanakuja nazo. Anakuja na sera kama zile za Yesu, sio sera zake.
Lakini tunamjua na ndiposa tutamweka waziwazi jioni ya leo, ili wana wa Mungu waelewe kwamba kusudi la Mungu kwa umba kwenye mifano yake ilikuwa wamtumikie, wala usiwasimtumikie shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhihaki wanadamu kuanza kuabudu viumbe ambavyo viliumbwa na Mungu. Unaanza kuabudu vitu ambavyo viliumbwa na Mungu. Sera za shetani ziko wazi. Dada yangu, sera za shetani ziko wazi. Na mahitaji ya shetani ni mingi mno, hauwezi tosheleza. Atakudai bibi utampatia. Atakudai wazazi utampatia. Atakudai watoto utampatia. Hatimaye jua wewe ndio target yake, wewe ndio mwisho, unaenda pia. Na kwenda kwake huendi pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uende kwa uzuri mpendwa. Kuna moto inaongoja. Bwana Yesu asifiwe. Sera ziko wazi jioni ya leo. Sera ya kwanza shetani, Biblia inasema kwamba mwizi haji ila kuiba. Anapokuja mara kwanza anakuja kuiba. Anakuja kuharibu uhusiano kati yako. Anakuja kuharibu uhusiano kati yako na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kuiba uhusiano kati yako na Bwana. Maisha yake kuomba inaenda kudidimia, uhusiano kati yako na Bwana inaenda kuharibika. Unajilazimisha wewe ambao ulikuwa na bidii katika kumtumikia Mungu, wewe ambao ulikuwa na bidii katika kuomba, anakuja na uhusiano kati yako na Bwana. Ukimuuliza dada, ulikuwa na bidii kanisa, nini imefanyika? Mimi nilikwazwa na mchungaji, nilikwazwa na mama kanisa, nilikwazwa na bibi ya mchungaji, nilikwazwa, nilikwazwa, nilikwazwa. Nini ilifanyika? Paulo akaandikia Wagalatia akasema, enyi wajinga, enyi wapumbavu, you foolish Galatians, mlianza katika mwili na mnamalizia katika roho. Ni nani aliyewaroga? Bwana Yesu asifiwe. Sera ziko wazi wapendwa. Alitembea wakati fulani kwenye shamba la Edeni na akakuta Adamu pamoja na Hawa. Na alipokuta Hawa mahali pale, kwanza akamdanganyisha huyo mwanamke, akamdanganya na akamwambia Bwana alisema usikule ile tunda. Na akasema alisema kila tunda tunaweza kula hapo isipokuwa ile ambayo iko katikati ya bustani la Edeni. Na akamwambia Bwana, Bwana hakusema bure. Bwana alijua siku ile ambayo utakula utafunguka macho. Bwana Yesu asifiwe. Manifesto ziko wazi mpendwa, jioni ya leo. Na ukitaka kuona manifesto ya kile shetani anaweza, angalia madugu zetu na madada zetu vile unavyotembea, wengine kama umechanganyikiwa. Sio kusudi la Mungu mtu aishi katika hizo madawa, aishi katika hiyo hali ya uendawazimu, aishi katika hizo kilio na mateso. Sio kusudi la Mungu, sio kupenda kwake. Sera ya kwanza anakuja kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Sera ya pili ambayo anafanya ni kuua. Hiyo ndio mishoni yake. Anakuja kuiba uhusiano kati yako na Bwana. Anakuja kuiba wokovu wako. Anakuja kuiba nafsi yako. Na ndipo sasa maandiko inasema itakufaa nini mwanadamu hata ukimiliki dunia mzima, lakini hatimaye upoteze nafsi yako wewe mwenyewe, nafsi yako wewe mwenyewe ukaipoteze. Bwana Yesu asifiwe. Sera ziko wazi jioni ya leo, chaguo ni lako mpendwa. Sera ziko wazi, sera ya shetani iko wazi, sera ya Yesu iko wazi. Chaguo ni lako popote ambapo unasikiza jioni ya leo. Hautakuwa na sababu yoyote, ni kwa sababu utakuwa umeshajua kwa kama hii ndio kile shetani anaweza fanya na hii ndio kile Bwana anaweza fanya akipewa nafasi. Anakuja kuiba, anakuja kuua, na sera ya mwisho ambayo anakuja kufanya ni kuangamiza kabisa. Ana make sure kwamba amekuangamiza kabisa, amemalizana na hiyo boma, amemalizana na hiyo ndoa, amemalizana na hiyo afya, amemalizana na hiyo biashara, amemalizana na huyu mtu mpendwa. Jioni ya leo nina habari njema na kwamba sera zimetoka na sera ni tatu. Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari mdogo 31 32, Yesu akamwambia Wayahudi waliomwamini ya kwamba mkikaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtafahamu kweli na ukweli utaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli wa neno ndio inafungua mtu mpendwa. Ukweli wa neno mpendwa ndio inafanya tunashinda hizo nguvu za giza. Ndio inafanya wapendwa tunakombolewa, inafanya wapendwa tunaokolewa, inafanya wapendwa tunaponywa, inafanya wapendwa tunainuliwa. Jioni ya leo sera iko wazi, chaguo ni lako mpendwa. Umeamua kutumikia shetani, umeamua kuishi katika mateso, umeamua kuishi katika taabu, umeamua kuishi katika kilio ya shetani ni ya muda.
Hatima yako mpendwa, hatima ya shetani imejulikana ya kwamba yeye ataelekea kule motoni, lakini wewe hatima yako ni kubwa mpendwa, jioni ya leo. Haijalishi na kile ambacho shetani anakuonyesha, anakusurutisha kila mara, anakuingiza wasiwasi, anakufanya mpendwa unaishi na uoga, anakufanya unaishi na magonjwa, anakufanya unaishi na kilio, anakufanya unaishi na majuto. Lakini jioni ya leo kuna sera upande ile nyingine tofauti na sera ambayo iko ni za Yesu, za shetani. Sera upande ile wa Yesu anasema hivi ya kwamba mimi nilikuja ili muwe na uzima. Yesu anasema nilikuja ili muwe na uzima. Uzima ile ambayo Yesu alileta si uzima wa kawaida wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili si uzima la kawaida, ni uzima ambao ni ya Bwana mwenyewe, ya Yesu mwenyewe ndani ya watoto wake. Uzima tulio nayo wapendwa haiwezi tishwa na virusi za ukimwi. Uzima tulio nayo haiwezi tishwa na saratani. Uzima tulio nayo haiwezi tishwa na mambo ya wachawi na waganga na washirikina. Yesu anasema mimi nilikuja. Mimi nilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Ili niwe na uzima, na uzima tele tele. Sio tu uzima pendwa, tuwe na uzima na tuwe na uzima tele tele. Kuanzia Januari mpaka Disemba ni uzima. Haijalishi mahali penye nakaa, haijalishi mazingira ambayo ninapatikana ndani yake, haijalishi mapito ambayo ninapitia. Yesu alikuja ili niwe na uzima na niwe na uzima tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja ndugu yangu, Yesu alikuja dada yangu, ili uwe na uzima na uwe na uzima tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Chaguo ni lako jioni ya leo. Kuna mwingine analinganishwa na mwizi ambao haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Na upande yule mwingine kuna mwingine pia anasema kwamba mimi pia nina kampeni, mimi pia nimekuja kutafuta kama unaweza nichagua. Mimi malengo langu ni haya ya kwamba nimekuja mimi ili muwe na uzima na muwe na uzima tele tele. Na anasema kwenye Mathayo 11 mstari mdogo 28 ya kwamba njooni kwangu enyi wote mliolemewa na mzigo, nitawapumzisha. Kuna mapumziko ya kweli, kuna amani, kuna kile unaitafuta ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Lakini mimi mwana wa Adamu, mimi Yesu Kristo nilikuja nikiwa tayari kulipa deni yenu, nikaamua kustahimili mateso ya msalaba, nikaamua kustahimili uchungu wa msalaba, nikaamua kustahimili aibu ya msalaba, nikaamua kulipa gharama msalabani, nikaamua kutoa uhai wangu ili kile ingekuja juu yenu ije juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja dada yangu ili uwe na uzima na uwe na uzima tele tele. Sijui umeishi katika kazi ya shetani kwa muda ngapi? Kile unapitia hiyo ndio kazi ya shetani ambayo inakuhangaisha, ambayo inakutesa, ambayo imekuweka katika wasiwasi na mahangaiko. Lakini Yesu amekuja jioni ya leo ili niwe na uzima, ili uwe na uzima, ili uwe na uzima.
Hapa, ageni hapa, ageni hapa, haraka haraka, haraka haraka, aga, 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 wachilieni watoto, wachilieni watoto, fungulieni, funguliwa kuanzia leo, funguliwa, funguliwa, funguliwa kutokana na vifungo zote, funguliwa kutokana na vifungo zote, funguliwa kutokana na vifungo zote, kila vifungo zote vunjika, vunjika, vunjika,
Kila vifungo zote vunjika,
vunjika, vunjika, vunjika, vunjika, vunjika.